Hapa mradi huu umeisha ambao ni wajenzi wa meli mpya, kama unavyoona Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko katika hatua ya kujenga sasa mabloko yaliyokuwa tayari kuyaweka katika chelezo. Tulianza na mkuku na sasa tunaendelea na mabloko yanayofuata kujenga ghorofa zinazoendelea kujenga juu. Hatua iliyofikiwa mpaka sasa hivi ni asilimia 27 kwa maana ya ujenzi, lakini asilimia 70 ni general percentage, kwa maana kwamba toka design ilipoanza kushipwa ile material mpaka kuja kuyaunda hapa kwenye site.
Na kama ambavyo nimeona, niendelee kuwapongeza kwa mwendelezo huu wa kukamilisha kwa ujenzi wa meli yetu. Ujenzi wa meli hii ni mfululizo wa kazi zinazofanywa za kuimarisha usafirishaji kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye maji sasa tumefikia hatua nzuri sana. Kwanza tumeanza kuangalia usafiri wa kwenye maziwa yetu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, lakini pia Ziwa Nyasa. Tumeshajenga meli nyingi. Juzi tumeingiza meli nyingine kwenye maji kwa ajili ya kwenda Mafia. Hivi visiwa vyetu huku vya Ukerewe na wapi kote huku, tuna MV Ukara, tuna MV Mela, nyingine juzi MV Chato na nyingine tu mzima. Na sasa tunaimarisha hii. Ile kubwa nyingine imeshakwenda Bukoba na linarudi hapa kila siku. Tunaendelea kuimarisha kuweka vyombo vya usafiri. Malengo ya rais wetu, malengo ya chama chetu cha Mapinduzi, wa Tanzania wafanye shughuli zao za kiuchumi kupitia miundombinu hii. Na mradi huu naona hapa wafanyakazi wengi ni sisi tu, wanaotuongoza wako wachache sana, ambao tumewapa kazi ya kusimamia kuhakikisha kwamba meli inajengwa, lakini pia sisi ambao pia tuko kwenye sekta za kitaalamu ni sisi wenyewe. Hatua hii ni ya kujivunia. Kwa Watanzania wenzangu, lazima tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, lazima tuendelee kutambua jitihada hizi za rais wetu Daktari John Pombe Magufuli. Na sasa lazima tujivunie mafanikio haya na tuanze kutumia miundombinu hii vizuri. Naposema nataka tuende kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, leo ukiamua kufanya biashara unabeba mikungu ya ndizi Bukoba unaleta Mwanza, na ukija hapa unapakia kwenye treni au utaingiza kwenye malori utakwenda Dar es Salaam. Tafuta njia yote ile, unaweza kupakia kwenye ndege utakwenda Dar es Salaam. Kila njia ya usafirishaji wa shughuli zako za kiuchumi tumeandaa vizuri, na kazi hiyo inaendelea. Ndugu wa Tanzania, faraja nyingine ni changamoto ile ya ajira ambayo tunayo. Naona mliopata kuajiriwa hapa zaidi ya asilimia 90 ni wenyeji. Hiyo ndio faraja kubwa. Hebu fikiria, tusingekuwa na huu mradi, nyie mngekuwa wapi sasa hivi? Tungekuwa tuko mtaani, tunaanza kuangalia nani katoka wapi anakwenda wapi, kwa nini yuko hapa siku zote, masuala ambayo hayana tija. Lakini leo kila mmoja yuko busy. Kauli mbiu ya rais wetu ya hapa kazi, hapa ndio inafanya kazi yake. Mimi nimesema injinia, nyie muendelee, tunatambua utaalamu wenu namna mnavyokwenda, mnaenda vizuri. Nilipokuja sikukuta hatua hii, leo nimekuta hatua hii. Naamini nitakapokuja tena tutakuta hatua nyingine ya karibu kukamilisha, na tutaendelea kufuatilia kwa sababu hatuna mashaka. Tunakuja tu kadiri tunavyopata nafasi kuja kuunga mkono kuona hizi shughuli zinavyoendelea.